Ameigwa ama amepigiwa debe kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka 2027 na viongozi wanachama wenye ulemavu katika kaunti ya Taita Taveta waliokongamana eneo la Wundanyi katika mkutano uliohudhuriwa na mbunge wa eneo hilo Danson Mwashako ambaye ni msimamizi wa chama kaunti hiyo na vilevile mwanachama wa baraza kuu la Wiper. Mwashako amesema Kalonzo hana budi kuwania urais huku akirai jamii ya watu wenye ulemavu kumuunga mkono Kalonzo katika azma ya kuwa rais wa taifa hili.
Tumepiga Wiper bana, si mchezo bana.
Oh yes.
Yeah.
Sababu tumetenga kwa sababu tungependa mtuhusishe zaidi kwa mpango zenu za chama.
If we are not on the table, then we are on the menu. Mimi naona tu mimi naongea nikikwama kwama, lakini mimi si mjinga. Nilipima nikaona safari ya mbele.
Sisi tumeamua kutembea hii safari na nyinyi, manake kazi ya chama kama mnavyojua si nyingine. Kazi ya chama is to grab power. Whether we are going to take over power at the national level ama we are taking over power at the county level.
Sisi kama NEC, National Executive Members, na sisi kama wanachama wa Wiper na viongozi wenu, Kalonzo hana choice. He has to vie for president. He has no choice. Hiyo tulimwambia. Au unasema uongo? It is Kalonzo will be the ballot. That one I can take it to the bank. Kazi kazi bila wizi. Maanake shida nyingi zinafanyika ni sababu ya wizi. Nafikiri juzi mwingine walisikia nikiongea bungeni kwa ukali sana. Because you see, there's no way tunakuwa na watu wanaiba. Na nikasema maybe governors are not stealing. But kwa nini watu wanaiba with around them na vitu kazi hazionekani?
Mtazamaji, taarifa hizi unazidi kuzipata kutoka papa hapa ndani ya TV47. Tunakujuza ni yepi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini ili uzidi kumakinika na vilevile kujifahamisha kuhusiana na masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Tuangazie taarifa.